Yes,
Ilikuwa namna ya zamani ya kutangaza bidhaa, ila sasa kuna namna mpya jijini ya kutangaza bidhaa. Ama kweli kiingiacho mjini si haramu. Basi hii ndo Sauti Tajika kwenye makala ya Sauti Tajika wiki hii.
Viatu, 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 viatu. Unapata viatu kwa 500, 500.
Sauti Tajika. Kazi ya mtu hii, viatu ndivyo bidhaa, namna ya kuuza nayo ni hii. Ila ili kuwaita wateja zaidi anatumia namna hii.
Nakwambia karibu nani, karibu nani, upate pate viatu.
Sauti iliyorekodiwa na kuchezwa mchana kutwa.
Wewe utaringaringa, wewe utangarangara kama.
Hii ikiwa ni sauti ambayo unaijua iwapo wewe umefika hapa jijini Nairobi. Sauti ambayo ina mbwembwe za kila aina, kila duka jijini Nairobi. Sauti hii ni lazima kama ibada. Lakini je, ni nani huyu?
Naitwa Ba Mkubwa aka Transformer, mtoto mama mtoto baba. Ili jina kulichagua Ba Mkubwa, yani unajua ina maana kwamba yani napenda vitu kubwa kubwa, yani nina maono kubwa kubwa. Hiyo sauti ni ya Ba Mkubwa mwenyewe, ambapo kwamba sasa ni Ba Mkubwa mwenyewe ambaye nimesimama hapa hivi. Unazidi kujua kwamba rafiki yangu ile sauti ni sauti ya viatu, kuna sauti ya masaa.
Anajulikana kwa sauti tu, ila ni wachache wanamjua kwa sura. Alianza bila malipo kurekodi sauti hii,
Viatu kwa 500, 500, 500, 500, 500, 500. Ba Mkubwa mimi nakwambia utangarangara. Ba Mkubwa mimi nakwambia sasa unapata mpya mpya jamaa.
na baada ya kufanya vema, sasa ni biashara, akiwa amewashawishi wanabiashara wengi hapa jijini Nairobi kuikubali sauti yake.
Unajua nilipokuwa nikipita pita jijini rafiki yangu, watu walikuwa wanacheza mziki tu, yani kwenye maduka za viatu walikuwa wanacheza cheza mziki. Nikaona kwamba hapa majamaa nikawapatia idea watapenda. Sasa nikaenda studio nikawatangazia sauti moja, lakini walinidharau sana kabisa. Walinidharau. Sasa kisha baadaye kuna mmoja tu akanihurumia, akachukua sauti, akaanza kucheza. Sasa baadaye watu wakaanza kuingia kwa duka kwa duka kwa duka. Sasa wale wa maduka zingine wakaona, da vipi na kwaje? Sasa ndio wakakuja hapa hapa wanauliza namba zangu kwa hii duka ya viatu hii.
Niliandamana naye kwenye studio na hivi ndivyo huirekodi.
Take one. Me. Naam, unazidi kujua vitu kalikali babu. Nakwambia sasa jina kubwa Ba Mkubwa, Ba Mkubwa mimi nakwambia karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani upate pate viatu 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 viatu, kila kiatu na bei yake. Wewe utangarangara kama mwezi, utaringa kama tausi, ukitembea ukisema 150 150. Nakwambia sasa unapata viatu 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 kwa 500 500 500 500 500 500.
Anaporekodi utamuona anayepoteza wakati wake, ila usilolijua wewe unamtazama akiwa kazini.
Ba Mkubwa mimi nakwambia utangarangara, Ba Mkubwa mimi unapata. Nakwambia njoo ndani, njoo ndani, Ba Mkubwa mimi nakwambia ingia ingia, Ba Mkubwa mimi nakwambia oka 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 no baby come, baby come, baby come, baby come, baby come, baby come, I kiss you, baby I love you, I love you, I love you. Utaratibu ni kwamba ukishapata namba yangu ya simu nitakwambia uje afisini. Pale afisini kuna contract pale utasign, alafu kisha baadaye tuna agree pesa, yani tunaelewana pesa ni pesa ngapi. Yeah. Sauti zaidi ya tuseme 6,000, yani 6,000, duka 6,000, 6,000. Lakini Nairobi unakuta kuna ujumla wa duka karibu 500. Yeah.
Nafanya kazi ya kuuza viatu hapa Tom Mboya, Nyambene House, Tom Mboya Street. Watu kitambo tulikuwa tunatafuta watu wanatangaza pale nje, wakiita watu wanajaribu kuhamasisha kuhusu bidhaa zenye tuko nazo, lakini sasa ilifika mahali kakuwa wale watu wanachoka sana, na pia inakosa ile consistency ya kila wakati.
Karibu ndani, karibu ndani. Wewe umevalia slippers, nakwambia karibu karibu ndani. Wewe umevalia kiatu ya blue, karibu ndani, karibu ndani. Wewe umevalia official, umevalia jeans, wewe umevalia jeans, nakwambia karibu ndani, karibu ndani.
Najisikia poa cause alikuwa anasikiza advice zetu, na venye amefika naona ni poa kabisa. Amefika mahali poa na atatimiza ndoto yake mahali kwenye anataka.
Ukiangalia kama Ba Mkubwa hii sauti yake ya viatu na bei, unajua watu wengi wanaweza fikiria maybe ni ujinga hivi ama kazi ya kipuzipuzi, lakini imemshikilia sana, imeweza kumuinua juu kwa kiwango cha juu sana, na unaona saizi ameinuka ikafika kiwango pia anapromote watu wengine kama vile amenishika mimi.
Sasa hivi najitosheleza sana sana, hata familia inanitegemea sana kupitia hii sauti, na pia wadogo wangu pia wananitegemea sana, napeleka wadogo wangu shuleni, unapata. Alafu kisha baadaye unakuta sasa hivi maisha yamebadilika, yani nimekuwa ule bwana.
Mimi nifanya kwa superstar, unajua ile kwa superstar unatembea jijini unasema ba mkubwa huyo, ba mkubwa huyo, unapata? Yaani sauti imenijali sana brother.
Na ndio maana tunampa nafasi kutambulika kwenye makala ya Sauti Tajika. Job Mwaura, makala ya Sauti Tajika.
Viatu, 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 viatu. Unapata viatu kwa mia tano, mia tano.
Sauti Tajika.